Ambao umekuwa siku hii ya leo yote katika mkahawa mmoja sehemu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, pale ambapo viongozi wakuu hapa wakiwemo makamishna pamoja na viongozi wengine katika tume ya IEBC waliweza kukutana mapema kuanzia hii leo ili kujadili masuala muhimu ambayo yameweza kuchipuka kuhusiana na kile ambacho kilijiri, na masuala tata pia tunaarifiwa kwamba yaliweza kujadiliwa kwenye mkutano huo. Muda mfupi tu tuliweza kuwasiliana na Wafula Chebukati ambaye ndio mwenyekiti wa makamishna hao, ingawa kidogo kulikuwa na changamoto za sauti, lakini tunajaribu kumtafuta mwanahabari mwenzangu Sofia Wanuna ili atuarifu na kina tu cha mkutano huu na hata hotuba yake aliyozungumza kwa wanahabari. Na kuna mambo ambayo alizungumziwa, pamoja na la msingi ni kuhusiana na maandalizi sasa ya uchaguzi mkuu ambao unaotarajiwa tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba, ikiwa zimesalia siku 35 kama unavyoona kwenye runinga yako. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kujadiliwa, na kando na changamoto ambazo ziliweza kuonekana kwenye uchaguzi uliopita, labda kuna mambo gani mengine ambayo yaliweza kujadiliwa? Sofia Wanuna moja kwa moja anawasiliana nasi kutoka katika hoteli moja mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Sofia.
Asante sana Manzu, naomba utaniruhusu na watazamaji pia ninene kwa lugha ya Kiingereza. We have just heard from the commissioners, the chair as well, the CEO of the Independent Electoral and Boundaries Commission here in Naivasha. White smoke, you may say, emerging after long day sessions, closed doors from the morning up to now. And what we can report, Manzu, is that we had sessions earlier on where they had invited guests. Bishop Reverend Rotich was one of those that came earlier to speak to the commissioners and the secretariat about working as a team, the importance of that, especially at this time, keeping Kenya first, was that message that was heard today by the team, as well as Dr. Wale Akinyemi, who's a motivational speaker, talking about legacy and the importance of that as well, that the commissioners must know any decisions, any moves they make here on out, impact on how they'll be remembered, how they'll go down in history. But let's talk about what we've just had right now, Manzu, the commissioners coming out united front. Remember last week, that epic fallout. It is no more. The chairman has announced, saying that, as you can see, we are all here speaking in one voice. All the issues have been ironed out, is what he says. Remember, some commissioners disagreeing with that memo that had leaked from the chair to the CEO. And now what we're hearing is that, yes, the memo was sent. And when I posed the question to the chair, why this memo came after he'd sworn an affidavit giving a clean bill of health to the 8th of August election, he says it is normal for there to be a reflection after such court proceedings and the issues that emerged, hence the memo saying that that is yet to be responded to. They will look at it, review it, and move forward, maintaining that right now as a commission, Manzu, their focus is on the 17th October presidential election, that fresh presidential election. So really urging Kenyans to remain calm, saying that they are now reading from the same script. And as far as that project team as well that had been announced to manage the election, one that had been disputed by both parties of the political divide as well as some of the commissioners. Tonight we're hearing from the chair saying the CEO is very much in charge. He will oversee the project teams that will be put together for the management of the forthcoming fresh presidential election. So one voice we are hearing from this commission today, optimistic that in the days ahead they'll be able to complete their plans of that fresh poll and maintaining that they have been able to iron out all the underlying issues. So we'll have to wait and see, Manzu, what plays out. But I'm holding here that statement we had the chair read out. And of course, all the commissioners were there with him alongside the CEO, Manzu.
Thank you very much, Sofia Wanuna, moja kwa moja kutoka katika hoteli moja pale mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambako mkutano kama alivyoelezea ulikuwa kuanzia leo asubuhi kati ya viongozi wote katika tume ya IEBC, ambapo wanaangazia kule wametoka na vile vile katika kupiga deki zile jitihada zao ili kuhakikisha kwamba wanawapa Wakenya uchaguzi mwingine ambao utakuwa huru na haki, ambao unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba. Ni mkutano ambao umekuwa kuanzia asubuhi hii ya leo hadi Hivi jioni, na ulikuwa ukiongozwa pia na viongozi, baadhi ya viongozi wa dini ambao walikuwa kwenye mkutano huo. Tutapata taarifa zaidi kama nilivyokuelezea kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Kumbuka hizi ni taarifa ambazo zimechipuka kwenye muda mfupi tu uliopita. Asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Napumua kidogo leo kwenye sehemu yetu ya pili pia tutaangazia maandalizi ya kikao cha kesho bungeni. Tayari nina wabunge wawili ambao wamewasili hapa studio, tutakuwa tunajadiliana nao kuhusiana na matarajio kando na kile ambacho wamejiandaa nacho hapo kesho, na hasa vikao vya bunge vitakuwa vinaangazia masuala gani muhimu wakati ambapo kuna udhibiti mkubwa kutoka katika chama cha Jubilee na kadhalika. Endelea kuwa nasi, nitakuja kwenye muda usiokuwa mrefu.